Leo ni siku ya Jumatatu, wazungu wanaitaga kwamba ni Blue Monday, ila sisi Waswahili tunaitaga kwamba Jumatatu, mwanzo wa wiki kabisa, na natumai kwamba utakuwa umeianza wiki yako hii vizuri kabisa. Itakuwa ni Jumatatu fulani vya amazing sana kwa upande wako wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, lakini kama mambo bado hayajakaa vyedi, basi endelea kumwomba God, afu then mambo mengine yataendelea kuwa good and good and good. Sasa tunafahamu kwamba bidada Vanessa Mdee yuko zake nchini Marekani, yuko zake huko USA, United States of America, na anaendelea na mbinga zake mengine za kimaisha. Japo tu tumemuona kwamba kwenye muziki wake amekaa kimya kwa muda kidogo, lakini pia tunamuona katika mitandao ya kijamii akiwa ana trend every day. Ukianzia Instagram, ukiingia TikTok, ukiingia Twitter, lazima utakutana na posting, utakutana na vichekesho vya Vanessa Mdee. Kwa hiyo ameonekana kwamba sasa hivi Vanessa Mdee hana tena stress za kimapenzi na ameonekana kwamba anaenjoy sana kwenye penzi ambalo yuko hivi sasa, na tunafahamu kwamba Vanessa Mdee ameingia kwenye mapenzi na kijana wa Kinigeria ambaye anafahamika kwa jina la Rotimi, na hatimaye Mwenyezi Mungu baada ya kuwao kuingia katika mahusiano, Allah naye akaamua kuwapa mtoto. Yaani Mwenyezi Mungu akawa bless zawadi ya mtoto na wameweza kupata mtoto ambaye anafahamika kwa jina la Seven. Kwa hiyo sasa hivi Vanessa Mdee unaweza ukamuita Mama Seven, yani Mama Seven, sio Seven jamani. Unaweza ukamuita Mama Seven. So Vanessa Mdee anaonekana kwamba anafurahi kwenye penzi ambalo yuko hivi sasa na anaenjoy sana kwa sababu amevishwa pete, lakini pia mbali na pete ameweza kupatiwa mtoto. Kwa hiyo mwaka ukiisha ama ukipinduka ukianza mwaka mwingine, tunaweza tukatarajia makubwa sana kutoka kwake. Swala la ndoa linaweza likapita kwa sababu hawa watu wote wawili kati ya Rotimi pamoja na Vanessa wameonekana wao wenyewe kwamba wanapendana na wanaenjoy sana kwenye penzi lao. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo, Vanessa Mdee bwana ameweza kuweka ujumbe ambao umeweza kuwashtua baadhi ya watu ama mashabiki, na au ni ujumbe ambao umeweza kuleta mdahalo mkubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka kitani pia. Vanessa aliweza kuposti video ambayo inamuonesha mpenzi wake Rotimi pamoja na mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la Seven. Kisha baada ya kuiposti hiyo video ambayo inamuonesha Rotimi pamoja na mtoto wao, sasa Vanessa baada ya kuiposti hiyo video clip aliambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi: When I tell you these two melt my heart, I walk in on them having daddy, son and fun. Baby number 2 roading. Afu akaweka na kimoji cha mtu akiwa anakimbia. Anasema kwamba mtoto wa pili yuko njiani anakuja. Kwa hiyo Vanessa Mdee ameonyesha kwamba matamanio kwanza ya kuwa na mtoto wa pili na anatamani kwa sababu ameandika hapa baby number 2 roading, yani mtoto namba 2 kwamba anakaribia ama yuko njiani, yuko mbioni, anakaribia kufika. Sasa baada ya Vanessa kuweka huo jumbe, kuipost pamoja na kuposti hiyo video ambayo inamuonesha mpenzi wake pamoja na mtoto wake, nikamwona Rotimi akaingia kwenye ukurasa wa Vanessa Mdee sehemu ya comments, naye akatoa comments zake. Rotimi aliandika hivi: oh yeah, meet me in the shower. Afu anasema oh yeah, meet me in the shower. Alafu Vanessa akaja pale akamtagi Rotimi, alafu akaweka kimoji cha mtu anakimbia pamoja na kimoji cha kuona aibu and stuff like that. Sasa baada ya Rotimi kutoa hiyo comment na Vanessa kumjibu Rotimi kwa kumtagi tu jina lake pamoja na kuweka vimoji vya mtu akiwa anakimbia na kimoji cha kuona aibu, nikaona pia wanazengo nao wakawa wameshuka pale kwenye ukurasa wa Vanessa Mdee, nao wakaamua kutoa comment zao. Huyu anaitwa Magiana 23 anasema hivi: mpenzi wangu, kwa nini umuige Rotimi? Wewe kila siku nakwambia hela una, sura huna, hata kunipetipeti huwezi. Mshenzi wewe, utakufa kifo kibaya sana. Najua utaona huu ujumbe kwa sababu unasomaga sana comments za Vanessa. Sasa huyu ni shabiki tu ambaye ameamua na yeye kuja kucomment kwenye ukurasa wa Vanessa Mdee kumpa lawama mpenzi wake ambaye yuko naye kwenye mahusiano. Anamwambia kwamba kila siku anamwambia kwamba hana hela, hata pia sura nzuri hana, lakini kwamba anashindwa hata kumpetipeti, yani anashindwa kuiga kile kitu ambacho Rotimi anamfanyia Vanessa Mdee. Kwa hiyo kumbe kuna mashabiki ambao wanaenjoy sana kuona penzi la Vanessa pamoja na Rotimi, wanavutiwa nalo na wao pia wanatamani kwamba wapenzi wao wawape lile penzi ambalo Rotimi anampatia bidada Vanessa Mdee. Kama huyu mmoja wa shabiki ambaye ameweza kucomment na kutoa comment zake na Kwamba anajua tu kwamba ujumbe huu utaweza kumfikia mpenzi wake, kwa sababu mpenzi wake pia ni shabiki mkubwa sana wa Vanessa Mdee na huwa anapenda sana kusoma comment kwenye ukurasa wa Vanessa Mdee. Kwa hiyo ameamua kumwekea ujumbe huo. Wewe msikizi wangu, una lipi la kuniambia juu ya dada yetu kwamba ametujuza kwamba kuna mtoto wa pili anatarajia kuja? Kwa hiyo dada ameonekana kwamba tayari amepata matamanio na tayari ameonekana kwamba yule mtoto wa kwanza ambaye amempata anatamani kupata mtoto mwingine, na akija mwingine anatamani kupata mtoto mwingine. Kwa hiyo Vanessa Mdee bwana sasa hivi anaonekana kwamba yuko serious sana kwenye masuala la kuijenga familia ama kuitengeneza familia. Na kama ulivyoona ujumbe ambao ameuandika kwamba anasema kwamba kuna mtoto mwingine anakuja. Wewe msikizi wangu, na lipi la kuniambia? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, usisahau kushare, kulike pamoja na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunapatikana kwa jina moja tu la Bona TV. Hii ilikuwa ni BONA Bona Story, chimo ambalo huwaga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo yanakuwa yana make headline kwenye mitandao ya kijamii na sehemu mbalimbali. Ni Tavida Mswazi on the MRC, mtu ambaye anakujuza zile info nyingi sana ambazo zinakuwa zina make headline kwenye mitandao ya kijamii mpaka kitaani pia. Unalipi la kuniambia? Basi drop your comment kule YouTube kuhusiana na kitaa chako ama masuala mazima ya kimuziki ama masuala mazima ya movie au masuala mazima ya masuala ya entertainment, basi ni cheki kule YouTube ama unaweza kunicheki kwenye namba 0699 52 67 15. Ukinicheki hapo itakuwa very zaidi ama nini. Good day. Shara za nguvu kwa wote ambao wamesubscribe YouTube, shara za nguvu kwa wale wote ambao wameweza kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Vitu Tengeru Pemberu.